Na huyu Rigathi Gachagua. Huyu Rigathi Gachagua akamatwe kabisa, asiachiliwe huyu jamaa. Na huyo Kalonzo, Kalonzo kwanza ako ni mtu ako na akili, lakini kumbe yeye alienda mahali akapotea. Hiyo ni ukabila kabisa, inaonekana kabisa waziwazi, kwa sababu unaona wakati hii Uhuru Kenyatta alikuwa kwa kiketi, hakuna kitu alikuwa anasema one term, lakini Ruto aliposhika maandamano wanashika mara ya pili tena ndio hii wamechoma magari, polisi tena anapigwa, hawatakii kabisa kabila na Kalenjin akuwe mwongozi kabisa. Shauri unaona hata pale mwanzo wa Uhuru nani President Moi aliambiwa tena one term, alafu tena Ruto penye ameshika juzi anaambiwa hivyo. Sasa watu wanachochea kabisa wakale wasishike hiyo nini hiyo kiketi. Serikali ya William Ruto ni mzuri, hata akifanya nini mzuri. Sauli ameshatoa vitu mingi, amepesa sasa hata vijana kazi, SHA amewatengenezea mzuri. Hii mambo na loni amepewa wa watu wengi, lakini sasa wao wanasema one term, hatukubali. Nataka hata Ruto kama kuna uwezo abadilishe hata hiyo katiba, aende hata hiyo term 4, term 4 kabisa.
Kwa nini Mount Kenya si wakubali tu huyu Ruto wetu amalize term yake? Ndindi Nyoro akitaka kukuja, sisi wote tutaunga mkono. Kwa nini Uhuru tulipatia term yake akamaliza? Wakati wa Moi alichukua term yake mpaka akamaliza, lakini hii ni ukabila. Ruto amekuja akasumbuliwa tangu achukue ushukani, wakaanza kusumbuliwa kusumbuliwa, kumaanisha hawa watu wanataka kung'oa mamlakani.
Sisi tunataka Ruto afanye kazi yake, amalize. Akishamaliza, Wamunyoro hata hakuna kitu atatusaidia naye. Kalonzo hakuna kitu anatusaidia naye. Sisi tusonge mbele. Ruto aendelee na kazi na afanye kazi vinavyofaa. Sio tu term, hata kama inaweza kuwa 10, inaweza kuwa 10 term.
Tumeona hata hivi vijana wamesumbua sisi sana. Juu hata naye president hata yeye ameumia. Washaharibu vitu kila mahali. Na sasa sisi tunasema kama wakazi ya hapa Kapsabet, maandamano sisi hatuwezi enda maandamano. Hii vijana wanachochea na viongozi hata kutoka hii wa Munyoro hii ya mtu ya mlima. Hawa ndio sasa wametuletea shida mpaka saa hii. Watoto wetu hata wanakufa wote. Hatuwezi kubali maandamano. Hatuwezi kubali maandamano. Kama hata wenye walifanya maandamano Eldoret hapa walikuwa wanaletwa kutoka mahali pengine.
Ichukulie hatua wenye wanaharibu nchi, kwa sababu nchi si ya mtu mmoja, nchi ni ya wananchi Kenya nzima. Ruto afanye kazi kwa sababu amepewa mamlaka ya kuongoza nchi, na akiwacha nchi ichafuke, lawama itakuwa yake.